Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Wakala wa klabu wakala wa golikipa wa Yanga Metacha Mnata, Jemedari Saidi ametoa taarifa kuhusiana na kifo cha mtoto wa Metacha Boniface Mnata. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jemedari Saidi alitoa taarifa hiyo mnamo usiku wa jana na kuandika hivi: Metacha Mnata afiwa na mwanawe. Golikipa wa Yanga na timu ya taifa Taifa Stars Metacha Boniface Mnata amefiwa na mwanawe Brighton Boniface Mnata aliyekuwa na miezi 8. Brighton alikuwa amelazwa hospitali ya Labinensia iliyopo Tegeta na alikokuwa anapatiwa matibabu kwa ugonjwa wa pneumonia. Tangu jana alikuwa anatumia mashine ya kupumua akiwa kwenye uangalizi maalum ICU mpaka jioni ya leo umauti ulipomfika. Hakika sisi sote ni wa Allah na kwake tutarejea. Lakini pia baada ya taarifa hizo Boniface Mnata hajaweza kuonekana kwenye kurasa zake za Instagram au za kijamii, akiwa anaonekana kwamba ni mchezaji ambaye tayari amekuwa na huzuni kutokana na tukio hilo ambalo limetokea. Na tunafahamu kwamba kwa michezo hivi karibuni Metacha Boniface Mnata alianza kutokuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, lakini pia kuhujumiwa kwamba anaihujumu klabu ya Yanga, matukio kadha wa kadha, lakini pia tatizo lingine linamkuta. Matatizo haya mawili yote ukienda kuyakompea, unaweza kuona Metacha Mnata kiwango chake kikaporomoka sasa baada ya matatizo ambayo yamemkuta. Lakini pia klabu ya Dar es Salaam Africans imeweza pia kutuma salamu za rambirambi kwa mchezaji wao kupitia ukurasa zao za kijamii, kupitia kurasa za kijamii za klabu hiyo. Yanga wametuma barua na kuandika hivi: salamu za rambirambi. Klabu ya Yanga tunatoa pole kwa mchezaji wetu Metacha Boniface Mnata kwa msiba wa kumpoteza mtoto wake Brighton Boniface Metacha jana usiku. Kwa niaba ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, uongozi unatoa pole kwa familia ya Metacha, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba huo, na sote tuungane kwa pamoja kumfariji mchezaji wetu katika kipindi hiki kigumu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Dar es Salaam Africans tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2021. Lakini pia nilipitia pia kuweza kuona maoni ya mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wanaandika kwamba pole sana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pole sana bro. Wengi wameandika kumpa pole mchezaji wa Yanga golikipa Metacha Mnata. Sasa hivi pia unaona siku chache zilizopita pale ndani ya Yanga tunakumbuka kwamba beki kisiki kwenye eneo la ulinzi la Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto pia kwa upande wake alifiwa na mpenzi wake, lakini pia mpenzi wake ambaye alikuwa na ujauzito ambaye alikufa pamoja na mtoto tumboni, jambo ambalo kwa upande wake lilikuwa ni gumu, lilimfanya Bakari Nondo tangu tukio hilo lipite kiwango chake kikaonekana kimeporomoka. Lakini pia tunaangazia pia kwenye eneo hilo hilo la ulinzi Boniface Metacha Mnata itakuwaje pia kwa upande wake, kwa sababu matatizo yamekuwa yanakuja mara kwa mara ndani ya Yanga. Sasa hivi pia tunaona kwa upande wa goalkeeper. Unaweza kutoa maoni yako hapo chini, utoe maoni yako pia uweze kumpa pole mchezaji wa Yanga Metacha Boniface Mnata kwa ile ambalo amelipata. Mimi naitwa Sharito Jiyara, nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.